Kapiga pasi 55. Pasi 50 zimefika zote, hakuna pasi aliyopoteza. Mamadou Doumbia. Hivi ndugu zangu, ninyi Mali mnapajua vizuri. Mali kina Kanuti wamecheza Barcelona, taifa lao ndo lile. Yaani Mali wakae wakubaliane nchi hii nani kapteni wampe Doumbia. Alafu nyinyi huku msiojua mpira, ah yule hamna kitu yule. Ha? Pasi 55 zimefika zote, pasi 55 Mamadou Doumbia anaweka kwa Diarra, anaweka kwa Aucho, anaweka kwa Mudathir, zote zinaingia.
Ndio.
Zote zinaingia Mamadou Doumbia. Kwa hiyo akashatuonyesha kama mechi ijayo tukamweka midfield.
Kazi.
Akacheza midfield. Tukiona tumeweka namba 10. Sasa kama mtu anapiga pasi 55 sahihi shekhe, si hazina hiyo? Mwe nini? Pasi 55 zote zimeingia. Fa mchezo ni ndugu yangu.
Ni rasmi sasa tutaanza kumuona kwenye michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sasa hiyo ni kazi ya Profesa Nabi.
Kwa namna ambavyo kwenye timu mnazungumza tayari nafasi ya kwake imeanza kutoka.
Nafasi ya kila mchezaji wa Young Africans ipo kwenye mamlaka ya Profesa Nabi. Yeye ndo anaamua leo aanze nani, apumzike nani. Sisi mashabiki ni kuenjoy. Sasa hivi anaanza yote tunaenjoy. Banangala amekaa benchi leo. Kaanza hadi Mauya mtu kala tano. Naelewa nyie sijui. Yaani Zinabi anaweza akaamka akafunga macho akachukua jezi 11 akawa anazirusha hivi. Nani kadaka hiyo?
Yote
Azizi. Nani kadaka hiyo? Mayele. Ah, nyie kaanzeni. Shafika level hiyo, kila mtu anajua mpira, kila mtu anajua mpira. Sasa sisi kufikia sasa hivi hatudiscuss nani aanze, ataamua Nabi. Kama Dumbi ataanza sawa, kianza Dickson sawa, kianza Baka sawa, kianza Mwamnyeto hewala. Hatuna shida, hatuna stress sisi. Kwa hiyo Doumbia performance yake ya leo nimewapa kazi, karudieni mechi, pasi 55 zote zimefika kwa watu. Tafuta beki gani mwenye uwezo huo? Hamna. Nyie shida yenu mnaangalia mpira juu juu tu. Sisi tumeenda kuchukua nahodha wa timu ya taifa ya Mali, nahodha. Unaona maana nahodha? Sio nahodha wa meli, nahodha wa timu ya taifa ya Mali, Mamadou Doumbia. Tumemtoa siku ya kwanza ya mashindano.
Ni michuano ya CHAN.
Anakuja hapa mnakusanyika msiojua mpira tena mnaanza tena. Hey. Nchi na shida nyingi sana hiyo.
Na hali rekodi ambayo mnataka kuiandika msimu huu ya kuchukua makombe matatu, Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la Azam Sports pamoja na kombe la Shirikisho, kama itaenda sawa, matumaini yanaanza kuonekana tukianzia hapa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambako kuna michezo michache imesalia.
Usirushe mpira kaka. Usitupeleke mwisho wa msimu wakati Jumapili tuna jambo. Huyu anatuzungumzia eti mwisho wa msimu kuchukua makombe. Tunazungumzia Jumapili. Tuna jambo kaka. Yaani ubingwa wetu hautakuwa na raha kama hatujamkanda mnyama. Bwana uongo kweli?
Kweli brother, kweli.
Ubingwa wa Yanga hautakuwa na raha kama hatujamkanda mnyama.
Bila Jumapili.
Na tutamkanda. Yaani saa hizi
Ila wanajiamini, wanasema wana Baleke.
wanajiamini.
Kuna jini linaitwa Bareke.
Bareke.
Ngoja.
Ngoja tuweze.
Ngoja. Binadamu tumeumbwa kusahau. Ah, msikilizeni.
Lakini tunaumia kwa sababu hatukustahili.
Sikiliza.
Mtani kama anakuweza hivi kwenye ligi upate matokeo kwake. Na ndio kitu ambacho kinaumiza kichwa sana, na imefikia mahala ameshakuwa comfortable kama huyu na kwenda kuchukua sare na kwenda kumfunga, na ndicho kitu ambacho kinatuumiza sisi kama Simba.
Usicheke, unacheka nini? Mnasikia maneno haya?
Ndio.
Afrika hii.
Sasa sisi tupate pressure ya nini? Kama wao wenyewe wanasema kabisa kwamba Yanga ndio timu pekee duniani wanaiogopa. Sasa sisi tuko na wasiwasi gani?
Hauoni kama mtego huo?
Yaani wao sasa wanajiongelesha tu kama jana. Siliwaambia baskeli ya kunolea visu inavyokuwa. Kelele nyingi. Ukifungua pazia unaiona hiyo hapo. Kwa jana wameongea. Baada ya hizi tano sasa hizi vikao vimeanza. Bwana angalau tusailishe hawa.
Ndio.
Sasa hizi vikao wao wanajua kabisa, yani wanajua ABC Yanga ni nani kwao. Toka mwaka 2019 ukichukua matukio ambayo yamepita hapa katikati hapa kutoka 19 mpaka leo hawajatufunga. Yaani maana yake
Na hawezi.
kaja.